Mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Things are already better. Praise God. Mambo yako sawa. Tunaweza keti. Bwana asifiwe. Praise God. Unasikia aje? Mambo yako sawa. Praise God. Bwana asifiwe. Wakati nimesikia mambo yako sawa, nilikuwa nimeishiwa na nguvu. Praise God. Lakini wakati nimesikia mambo yako sawa, when God is on the throne, praise God. Bwana asifiwe. Nikakuwa na nguvu. Bwana asifiwe. Ninaitwa Judy na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Praise God. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, amekuwa upande wangu, amenishikilia, mkono wake umenibeba. Bwana asifiwe. Katika umbali huu ambao nimefika, ni Mungu amenileta mbali. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo, hata kwa nyinyi kuingia katika ibada ya siku ya leo. It has taken the mighty hand of God. Praise God. Bwana asifiwe. Sio jinsi tulikuwa wazuri kuingia katika hekalu la Bwana. Praise God. But ni neema ya Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Our reverend is not with us today. Alisafiri kwenda Narok, wako Narok huko. Praise God. Na jana akaniambia nikija niwasalimie, pokeeni salamu za reverend, wako wazima. Praise God. Bwana asifiwe. Leo ni mimi niko na mafundisho ya asubuhi ya leo. Andaa moyo wako usikie Mungu anasema nini. Praise God. Bwana asifiwe. Tusiye tukaingia na tutoke jinsi tulivyoingia. Bwana asifiwe. Hatujakuja mbele za mwanadamu yeyote. Bwana asifiwe. Tumekuja kukula katika meza ya Bwana. Praise God. Na tukikula katika meza ya Bwana hatuwezi tukatoka jinsi tulivyoingia. Bwana asifiwe. Sasa andaa moyo wako utengeneze, ili ile neno ambalo litakuja liwe la msaada na manufaa katika maisha yako. Bwana asifiwe. When Jesus is on the throne, when God is on the throne, praise God, akiwa kwenye kiti chake cha enzi, mambo yote ni sawa. Praise God. Hata kama umekuja kama umebebana, hata kama umekuja kama uko mgonjwa, Bwana asifiwe, jua ya kwamba umekuja mahali ambapo Yesu anatawala. Praise God. Enzini pake pana ile afya. Praise God. Panatiririka uzima. Bwana asifiwe. Today nataka tujifundishe about next level. Bwana asifiwe. Kiwango kingine. Na nikisema Bwana asifiwe, mnasema amen. Praise God. Bwana asifiwe. Tujifunze about next level, kiwango kingine. Bwana asifiwe. Katika maisha ama mahali ambapo tumeketi siku ya leo, kila mtu anatamani kiwango kingine katika maisha. Bwana asifiwe. Ikiwa ni biashara, unatamani kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Hata kama ni kihuduma, unatamani kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Praise God. Next level. Praise God. Bwana asifiwe. Kusudi na malengo ya Mungu sio sisi kusalia mahali pamoja. Bwana asifiwe. When God created us, Bwana asifiwe, alituumba ili tukatawale, so that we can take dominion. Bwana asifiwe. Tukatawale juu ya vyote, na kutawala juu ya vyote ni kupita mipaka yote ambayo inaweza kutuzuilia ili tusifikie malengo na makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Lakini katika maisha yetu, katika wokovu, Bwana asifiwe, hatukukuja katika wokovu tukasalia kuwa vile. Bwana asifiwe. Wakati tuliokoka, tunapaswa kuwa watu ambao wanaenda kiwango after kiwango. Bwana asifiwe. Praise God. Yaani kuna ile spiritual growth. Bwana asifiwe. Ile kukua kiroho. Bwana asifiwe. That is what we call next level. Praise God. Na mwimbaji akaimba akasema ya kwamba yeye hataki kuwa mwimbaji mdogo mdogo, kwa sababu alikuwa anatazamia kiwango kingine cha uimbaji wake. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mwanabiashara, unatamani kiwango kingine katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwalimu, Bwana asifiwe, unatamani Kwako. Bwana asifiwe. Praise God. Na kuna ile tunaita divine promotion. Bwana asifiwe. Ile kuinuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Wakati utakuwa kiroho, kuna ile kuinuliwa. Bwana asifiwe. Unainuliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na ukiinuliwa na Mungu, hakuna mwanadamu yeyote anaweza akakushusha. Bwana asifiwe, kwa sababu hiyo ni divine elevation. Bwana asifiwe. Praise God. It is, yani tunaposema the next level, it is stepping into another God given purpose. Bwana asifiwe. For us, kuna ile purpose ambayo tuko nayo katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati uliokoka, tunaambiwa kuokoka ni neema. Bwana asifiwe. Lakini anointing ni gharama. Bwana asifiwe. Lazima ugharamikie ile anointing. Bwana asifiwe. Praise God. Ili ukaweze kustep to ile kazi ambayo Mungu alikuitia katika ule wokovu wakati alikuokoa. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe mtu ambaye amekuwa kiroho, tena ako na ile nini promotion ya kiungu. Bwana asifiwe, ili ukaweze kuenenda katika ile kazi ambayo Mungu alikuitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati tuliitwa, wakati uliokolewa, God had a purpose. Bwana asifiwe. Alikuwa na mipango. Bwana asifiwe. It is upon you now, ili ukaweze kukubali kukua, ili ukaweze kujua mapenzi ya Mungu ama purpose yako ni gani katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. Yani next level ni moving past spiritual stagnation. Praise God. Ile kusalia mahali pamoja, ile kusalia na ubaridi mwingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na baadhi yetu sisi wengi tumekuwa walemavu wa kiroho. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Na leo hii Mungu anaongea na wewe, hataki usalie hapo. Bwana asifiwe. Anataka ukue. Bwana asifiwe. Uende hiyo kiwango kingine. Bwana asifiwe. Si kuokoka tu, ila ni kuokoka na kukua katika ufalme wa Bwana. Praise God. Praise God. Mnanisikia? Mnanisikia? Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba katika kwa Mungu Yesu Kristo tunataka tukue hadi tufike kimo cha Yesu. Bwana asifiwe. Kimo cha Yesu unajua ni ngapi? Wewe, kimo cha Yesu ni kufika pale Yesu Kristo alifika. Bwana asifiwe. Katika ile huduma alikuwa anaifanya katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tukiondoa huo ulemavu wa kiroho ambao tuko nao, tutaweza kupaa. Bwana asifiwe. Praise God. Tutaweza kuenda into another level. Praise God. Bwana asifiwe. Moving past limits to bear more fruit. Bwana asifiwe. Tunapokuwa tunaenda kuzaa matunda, tunazaa matunda mengi. Bwana asifiwe. Ukianzia kukua unazaa matunda. Wewe kama ulikuwa mwimbaji unakuwa mchungaji, unakuwa a teacher. Praise God. Unakuwa nabii. So hiyo ni kuzaa matunda na ni matunda mema. Bwana asifiwe, kwa sababu ni matunda ya kiungu. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu ni Mungu wa utukufu moja hadi mwingine. Bwana asifiwe. Praise God. He is God of one glory to another. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Proverbs 4:18. Proverbs, Methali, katika kitabu cha Methali, Methali 4:18. Na neno la Mungu linasema, bali njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo Ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Praise God. But the path of the just is as the shining light that shines more and more into the perfect day. Praise God. Ya kwamba njia ya mwenye haki, mtu mwenye haki, Bwana asifiwe, anaenda utukufu moja hadi mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ile nuru ambayo tunaambiwa ya kwamba tukiwa watu wenye haki, ya kwamba tutaenda kiwango kimoja hadi kingine. Praise God. Bwana asifiwe. Desire to go to another level. Praise God. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni nabii, kama wewe ni mtu yeyote yule katika ufalme wa Mungu, Bwana asifiwe. Desire to go to another level. Praise God. Na utakapoenda hicho kiwango kingine, neema ya Mungu itakusitiri mahali pale. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Ili neema ya Mungu ndiyo itakayokubeba ikupeleke ile hatua nyingine. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie, kwa sababu ni mafundisho, ways to move to another level, njia ya kuenenda katika hicho kiwango kingine. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Ways to move to another level. Ni kitu gani ambacho tunapaswa kukifanya ili tukaweze kuenda kiwango kingine? Bwana asifiwe. Wewe, because you desire to go to another level, ni nini hicho ambacho unapaswa kukifanya? Bwana asifiwe. Praise God. Point number one, it is obeying God instructions always. Praise God. Bwana asifiwe. Kukuwa mtiifu, unatii sheria za Bwana. Praise God. Being obedient, Bwana asifiwe, to the word of the Lord. Bwana asifiwe. Utakuwatii sheria za Bwana zile ambazo ametupa. Bwana asifiwe. Praise God. Na utajua ya kwamba kutii Mungu utamtii namna gani? Utamtii kupitia neno lake. Neno la Mungu, hiyo ndiyo sheria ya Bwana. Praise God. Ikikukanya wewe itikia kukanyika. Praise God. Bwana asifiwe. The instructions we are given in the word of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zile kutii, utatii, unapaswa kuwa mtu ambaye anasoma neno la Mungu ili ukaweze kujua Mungu anataka nini, anataka ufanye nini, anataka ukae vipi. Praise God. Bwana asifiwe. Tumekataa kuenenda to another level, kufaa kwenye viwango vingine kwa kutotii, because of disobedience. Praise God. Mara mingi tumekanywa na neno la Mungu tusiende hivi, na wewe unafuata hiyo njia. Bwana asifiwe. Na ukifuata ile njia inakuwa na mashimo na unatumbukia kwa ile shimo. Praise God. Bwana asifiwe. Being obedient, hiyo ndiyo kitu moja na ya kwanza ambacho kitatufanya tuenende katika kiwango kingine. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. When the people of Israel, wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya utumwa kuelekea katika ile nchi ya ahadi, walipewa instructions. Praise God. They were given instructions, na wakati walikuwa wanazifuata walikuwa wanashinda. Praise God. Wanashinda kila mahali ambapo walikuwa wanaenda. Bwana asifiwe. But when they disobeyed God, Bwana asifiwe, mambo yalikuwa yanawapata. Praise God. Today choose to be obedient. Praise God. Tii yale ambayo watumishi wa Mungu wanavyowaambia. Bwana asifiwe, ili tukaweze kupanda kwenye kiwango moja hadi kingine. Bwana asifiwe. Many times hadi Roho wa Mungu ameshuka mahali hapa, amenena na Mahali hapa anamwambia njia ambayo unaenda nayo sio njia sawa, usiende hivi na usifanye hivi, fuata hivi. Lakini wengi wetu wamekosa kutii. Praise God. Bwana asifiwe. Na ile kutotii huko kumetufanya tukawa watu wa kiwango kimoja, tukasalia mahali pale pale tu. Bwana asifiwe. Siku ya leo choose to obey. Obey the word of the Lord, the instructions that you have been given, follow them and follow them in a right way. Praise God. Na tutabarikiwa. The second point is forgetting about the past. Bwana asifiwe. Forgetting about the past. The word of the Lord says in the book of Isaiah 43. Isaiah, katika kitabu cha Isaiah 43 verse 18 to 19. Maandiko inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Forgetting about the past. Bwana asifiwe. Even remembering the past, it is a sin before the eyes of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa sababu ili ukaweze kuona jambo jipya ambalo Jehova analichipua siku ya leo, lazima uache na mambo ya kale, mtazamo wa kale, the attitude itself. Praise God. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kutazamia mambo mapya yale Mungu anayoyafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Huwezi ukaenda kiwango kingine ukiwa unatazamia mambo ya kale, mambo ya zamani ambayo yanakufunga. Mambo ya zamani huja kutufunga, hufunga mawazo yetu, hufunga ili tusiweze kuendelea. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba tukiyasahau tutaweza kuona milango ambayo Mungu anaifungua. Kuna jambo jipya Jehova analolichipua katika maisha yetu if we forget about the past. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hadi katika huduma, katika ile mambo, ile kitu ambacho Mungu ametia ndani yako. Bwana asifiwe. Vikwazo ni vingi. Maybe hapo kale kuna maybe mtu alikukwaza. Bwana asifiwe. Unaambiwa ya kwamba don't focus about that. Bwana asifiwe. Tazama ile taji iko mbele yako. Tazama ile jambo jipya ambalo Mungu analolichukua katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunaambiwa ya kwamba tusiyatazame mambo ya kale. Tukiyatazama mambo ya kale, hatutaweza kuona ile milango ambayo Mungu anayoifungua. Bwana asifiwe. Kwa sababu hautakuwa na ile macho, utakuwa una dwell na past, utakuwa na yale mambo ambayo yanayokusumbua. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie tena katika kitabu cha Philippians chapter 3, wa Filipi, to support that point, chapter 3 verse 13 to 14. Inasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba imekwisha kushika ile, ila natenda neno moja, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. 14. Nakaza mwendo nifikirie mende ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na Paulo akasema ya kwamba bado hajashika, bado anayaacha yale mambo ya zamani, yule utumwa wa zamani. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba anatazamia ile taji ambalo atapokelezwa. Bwana asifiwe. Na pia siku ya leo, if you want, unataka kupanda kwenye hiyo kiwango kingine, unapaswa kuyasahau yale mambo ya kale.
Zile mambo za kale ambazo ulikuwa unafanya, zile ambazo zilikuwa zinakufunga ili usimtumikie Mungu, saizi uko huru katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe, ukaweze kuenenda katika ile nuru ambayo imeng'aa juu yako. Bwana asifiwe. Praise God. Tunaenda the third point, making decision. Be more decisive about what you want. Praise God. Kufanya maamuzi. Bwana asifiwe. Wakati uliokoka ulifanya maamuzi. You made a decision. Praise God. Ya kwamba mimi leo hii nataka kuokoka. Bwana asifiwe. Au kufosiwa na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Hukuambiwa na mtu yeyote ukaokoke. Bwana asifiwe. Ilikuwa personal decision. Praise God. Maamuzi ya kibinafsi. Praise God. Bwana asifiwe. If you want to go to another level, ukitaka kuenenda ni maamuzi ambayo unayafanya. Praise God. Leo hii ukitaka kufanya kazi, unafanya kazi ukijua ya kwamba umefanya decision ya kufanya ile kazi ambayo unataka kuifanya, na unaifanya tena kwa bidii, kwa sababu unajua kuna kitu utapokea by the end of the day. Bwana asifiwe. Making decisions. Praise God. And firm decisions about our lives. Praise God. Ukitaka kiwango kingine, ukitaka kukua kiroho, ukitaka kuinuliwa na Mungu, Bwana asifiwe, unapaswa kufanya decision ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Na ni kumtafuta pasipo na mchezo, pasipo na mzaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili Mungu akaweze kukupandisha kwenye hicho kiwango kingine. Kama mwimbaji wako unataka uende kiwango kingine, make a decision ya kufuata Mungu. Bwana asifiwe. Na kumtafuta. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kupaa. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kuongezeka. Bwana asifiwe. Praise God. Kila mtu mahali hapa, ukifanya maamuzi na maamuzi ya kibinafsi, utaweza kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Kuna mafundisho katika Biblia ambayo yananitia moyo sana. Na kulikuwa na wanaukoma ambao watu ambao walikuwa wametengwa kwenye ule mji wa Samaria. Hebu tusome in the book of Kings to support that point. Second King chapter 7 verse 3. Nitasoma. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Praise God. Number 5. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, wafalme wa Israeli wamewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na watu wenye ukoma, na mtu zamani zile ukiwa na ukoma ulikuwa unatengwa na wengine. Bwana asifiwe. Kama wakati kulikuwa na COVID, kulikuwa na ile kutengwa, unawekwa quarantine. Praise God. Hivyo ndivyo mambo yalikuwa zamani zile, na hao watu kwa sababu ule mji walikuwa wamefungiwa, kulikuwa na njaa, na wakasema ya kwamba hatutakaa hapa. Wakafanya maamuzi, wakasikilizana wao ambazo zilikuwa huko. Bwana asifiwe. Walifanya decision. When you make a decision, Bwana asifiwe, kuna kiwango kingine. Wanaukoma walifanya maamuzi yao kuelekea mahali pale ili wasikufie mahali ambapo walikuwa. Bwana asifiwe. Siku ya leo ukitaka kwenda kiwango kingine, fanya maamuzi. Bwana asifiwe. Ukitaka kukua kiroho, fanya uamuzi. Bwana asifiwe. Ukitaka divine promotion, fanya maamuzi. Bwana asifiwe. Praise God. Na Mungu atakupa nguvu. Bwana asifiwe. Ya kwamba unaweza ukafanya jambo lolote kupitia Kristo Yesu akutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Praise God. Ukifanya hiyo, ukifanya hayo maamuzi, Kristo Yesu naye anakutia nguvu ya kufanya ile decision, ile mambo ambayo unataka kuyafanya. Praise God. Bwana asifiwe. Mmebarikiwa? Mnabarikiwa? Kutoka hapo mmebarikiwa ama nikatishe? Praise God. Bwana asifiwe. Point number 4. Ways to move forward. It requires faithfulness. Uaminifu. Praise God. Kuwa mtu mwaminifu. Bwana asifiwe. In everything that you are doing, Bwana asifiwe. Kuwa mtu mwaminifu. Ukitaka kuenda kwenye kiwango kingine, Bwana asifiwe, kuwa mtu mwaminifu kwa njia zote. Kuwa mtu mwaminifu kwenye hiyo kazi ya mikono yako, kuwa mwaminifu kwenye hiyo ndoa yako, kuwa mtu mwaminifu. Praise God. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kwenda kiwango kingine kwenye hiyo kazi ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Ikiwa umeajiriwa, ikiwa uko na kazi yako, fanya kuwa mtu mwaminifu. Praise God. Bwana asifiwe. In tithing, katika nyumba ya Mungu, kuwa mtu mwaminifu. Praise God. If you want to go to another level, you can't go to another level, to a next level without faithfulness. Praise God. Mungu anapenda mtu ambaye ni mwaminifu. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let us be faithful. Faithful in the house of the Lord. Faithful in our families. Praise God. In the work of our hands, let us be faithful. Do what is right. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba haki na kitendo cha haki hupendeza Mungu kuliko kutoa dhabihu. Praise God. Let us be like that. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Have faithfulness. Be faithful. In speaking, be faithful. In your work, be faithful. Kama wewe ni mwalimu, kuwa mwaminifu kwa watoto wako. Praise God. Wenye unafundisha, praise God. Kile ambacho Mungu amekupatia, be faithful to it. Praise God. And you will be blessed. And utaona another level. Kama sasa zingine unaweza kuta tuko kazi. Kazi watu, mtu anakujanga saa zingine anaacha chenji yake mara mingi, ama anatupa pesa mingi, lakini wewe unasema hey, nimeangukia, wacha niweke hii kando. Praise God. Ama unaona mtu mwingine ameacha chenji, unasema andi sisi nikamkumbusha, hiyo ni bahati yangu. Praise God. You are not faithful. Praise God. Wewe si mtu mwaminifu. Kuwa mtu mwaminifu. Akiacha change muitie. Praise God. Akilipa mingi muitie. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Ukuwe mtu mwaminifu ili hata kazi ya mikono yako iweze ikafanya nini? Ikabarikiwa. Praise God. Kuna mtu mwingine anatumiwa pesa, mtu ametuma pesa wrong number, unasema anajua hadi siku ana chumvi, nitaenda kununua. Praise God. Be faithful. Yule mtu akikupigia simu, urudishie pesa yako. Praise God. Be faithful ili ukaweze kubarikiwa, ili finances zako zikaweze kubarikiwa. Reverse that money. Praise God. Wacha tuwe watu wenye haki na tutende haki na tufanye haki, to present Christ in us. Praise God. Bwana asifiwe. Aya, nimesema it requires faithfulness, also it requires righteousness. Righteousness. Righteousness ni utakatifu.
Ukiwa mtu mtakatifu, kuishi na utakatifu. Praise God. Bwana asifiwe. A righteous person living a righteous life. Praise God. Hiyo ndiyo requirement moja to a next level. Praise God. Kuna watu ambao yani tumekosa kuwa watu wenye utakatifu. Praise God. Let us practice righteousness in us. Praise God. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kupanda kwenye kiwango kingine. Tusome katika kitabu cha Ayubu, the book of Ayubu 17 verse 9. Maandiko inasema, lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. The righteous also shall hold on his way, and he hath clean hands shall be stronger and stronger. Praise God. When you are righteous, wewe ukiwa mtu ambaye ako na utakatifu, praise God, maandiko inasema ya kwamba atazidi kupata nguvu. Praise God. Atazidi kupanda kwenye kiwango kimoja hadi kingine. Praise God. Maandiko inasema ya kwamba he will be stronger and stronger. Bwana asifiwe. Hakuna wakati atakuwa na udhaifu. Bwana asifiwe. Hakuna wakati atashuka chini. Bwana asifiwe. Ataendelea kupaa na kupaa kwa sababu njia zake ziko na haki. Praise God. Kwa sababu yeye ni mtu mwenye haki. Bwana asifiwe. He is a righteous man. Bwana asifiwe. Njia za mkato wachana nazo. Bwana asifiwe. Praise God. Njia ambazo hazistahili mbele za Mungu wachana nazo. Praise God. Ili ukaweze kupanda kwenye kiwango kingine, ili ukaweze kuenenda kwenye kiwango kingine. Bwana asifiwe. Njia ambazo hazimpendezi Mungu, Bwana asifiwe, ziweke kando and desire to live a righteous life. Praise God. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kupata nguvu, ili ukaweze kuenda kiwango kingine, ili ukaweze kupandishwa na Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Unapaswa kuwa mtu ambaye ni mtu mwenye clean. Inasema, maandiko inasema mwenye mikono safi. Mikono safi ni ule moyo msafi. Praise God. That is what the word of the Lord speaks. Praise God. That a heart, moyo ambayo hauna hila. Praise God. Moyo ambao hauna hatred. Bwana asifiwe. Praise God. Hili Yesu, hili Roho wa Mungu apate nafasi kwenye maisha yako, kwenye roho yako. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ndiye anakuza, ni yeye anafanya mtu aende kiwango kimoja hadi kile kingine. Bwana asifiwe. And if your heart is heavy, if your heart has no forgiveness, if you are holding grudges now and then, praise God, unafikiri Roho wa Mungu atapata nafasi kwenye moyo wako? Praise God. Bwana asifiwe. Someone who has a clean heart, praise God. Tukuwe na haki, hata mioyo yetu itakasika mbele za Mungu. Unaposimama mbele ya Mungu, hauna ile kujificha. Bwana asifiwe. You have not that shame. Praise God. Kwa sababu moyo wako ni msafi. Praise God. To live a righteous life. Praise God. Huo ndio utatufanya ili tukaweze kupenya hata kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Mioyo yetu tunapaswa kuisafisha. Praise God. Bwana asifiwe. Today tutakapoenda kuomba, tutaambia Mungu atuumbie mioyo safi. Praise God. Kwa sababu amesema ya kwamba moyo msafi hatakosa kusikia, uliobondeka, anasema a contrite heart, praise God, he will not forsake that heart. Praise God. Ili maombi yetu yakaweze kujibiwa, ili tukaenende mbele za Mungu na akaweze kutusikia, lazima tukue watu ambao hawana ule unafiki ndani ya mioyo yao. Praise God. Bwana asifiwe. Na ili tukaweze kupanda Tukaweze kupanda. Mimi ombi langu si ya kwamba nikae jinsi nilivyo, si niwe hivyo nilivyo, nikaweze kufundisha zaidi na zaidi na zaidi, ili nikaweze hilo jambo, lazima niwe na utakatifu. Praise God. Ndani yangu, ili Mungu akaweze kuingia, Roho wa Mungu apate nafasi, apate makao ndani yangu, ili akanisaidia kuyatenda ile huduma ambayo nilitiwa katika ufalme wa Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Ambia Mungu asafishe moyo wako. Praise God. If kuna mtu ambaye amekukwaza, ikiwa ni mimi nimekukwaza kwa njia yoyote, unisamehe. Ukaweze kusamehe wale ambao wamekukwaza. Uambie Mungu ya kwamba unaomba moyo ulio safi, moyo utakasike mbele za Bwana. Praise God. Hivi tukaweze kuhesabiwa kuwa watu wenye haki mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Ili Mungu akaweze kutupandisha, ili Mungu akaweze kutupaisha kwenye hicho kiwango kingine, ili tukaweze kupata divine elevation, divine promotion. Tuumbiwe kwanza mioyo iliyo safi. Praise God. Bwana asifiwe. Next level requires faith. Next level requires faith. Kukuwa na imani. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema tusipokuwa na imani ni vigumu sana kumpendeza Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Tukiwa na imani tutaweza. Hebu niambie, kama mimi unataka kiwango kingine na una imani, imani ya kwamba mimi unataka jambo fulani, you want God akupeleke katika ile kiwango kingine, unataka ukamtumainie akupeleke, then you have doubt. Unasema na sasa kweli Mungu utanipeleka hiyo kiwango kweli? Hii biashara yangu kweli? Yani uko na shaka. Praise God. God loves someone who has faith, mtu ambaye ako na imani ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Tuwe watu wenye imani. Bwana asifiwe. Imani, tujaze imani, tujue ya kwamba tunamtumainia Mungu, Mungu ambaye hajawahi shindwa. Praise God. Bwana asifiwe. Ukiamini hayo yote yatawezekana. Bwana asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mathayo 17:20. Mathayo 17:20 nasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba tukiwa na imani, Bwana asifiwe, imani ndio itatufanya tuende kwenye kiwango hicho kingine. Tutaweza kuambia huo mlima ambao umetuzuia tusiende hiyo kiwango kingine, ondoka, na utaondoka, kwa sababu tutakuwa na imani ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kile ambacho kinakuzuia siku ya leo, Bwana asifiwe, kuenda kiwango kingine kupitia imani ambayo uko nayo ndani ya moyo wako, kitaondoka siku ya leo ukiamini. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Tusome Mark 11:23. Maandiko inasema ya kwamba amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni imani, imani ambayo ni thabiti. Bwana asifiwe. Imani ambayo haina shaka. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukiambia Mungu unataka kiwango kingine kwenye kazi ya mikono yako, unataka kiwango kingine.
Kwa sababu tuko na imani ndani ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Leo hii utakapoenda mbele za Mungu, uende na imani na usiwe na shaka. Ikiwa ni jambo ambalo unaloliambia unataka kiwango kingine, enda na Mungu kwa Mungu na imani ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Na anasema ya kwamba hicho ambacho utakuwa unakiombea utakipokea. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. The next point, next level requires sacrifice. Praise God. Sacrifice. Sacrifice ni nini na Kiswahili? Sacrifice. Kujituma ama kujitolea. Praise God. Bwana asifiwe. Sacrifice. It requires sacrifice. Praise God. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukitaka kiwango kingine katika maisha yako ni sacrifice, ni kujitolea. Bwana asifiwe. Baadhi yetu ambao tunaofanya biashara, lazima ujitolee mapema mapema, uamkie kuenda kazini, si hiyo ni sacrifice? Bwana asifiwe. Ambao umeajiriwa, si lazima ukeep time. Praise God, kwa sababu ni sacrifice. Ukitaka kugain any something good, you have to sacrifice for it. Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Ukitaka matokeo mazuri kwa njia yoyote ile, lazima ujitume. Bwana asifiwe. Na utie bidii kwenye kazi ya mikono yako. Ukitaka faida, lazima ujitume. Si za zile wengine wamerauka mapema na wewe ndio unang'orota. Bwana asifiwe. Lazima uamke ili ujitume. Bwana asifiwe. Ili ukapate. Bwana asifiwe. Hata katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Praise God. It needs sacrifice. You have to sacrifice yourself. Praise God. Time yako. Bwana asifiwe. Time ya maombi. Bwana asifiwe. Hata kufunga. Bwana asifiwe. Ili ukapate kuenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Unapaswa kujitolea, kujituma katika ile kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Even is praise and worship, the ones who are here, praise God, lazima mjitume. Bwana asifiwe. Katika hiyo kazi ya kuimba. Bwana asifiwe. Ili watu wanapoingia mahali hapa, mkiimba watu wanapona. It must be a sacrifice. Praise God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima usacrifice yourself, kazi yako, time yako. Bwana asifiwe. Bwana, hata kujinyima ni sacrifice. Bwana asifiwe. Ni ile tu unajua sasa lazima ujinyime. Bwana asifiwe. It needs sacrifice. Praise God. Katika ile ukitaka kwenda kiwango kingine chochote kile, ikuwe ni ya biashara, ikuwe ni unataka open doors, praise God, you have to sacrifice yourself, and you will sacrifice yourself to us. Praise God. Bwana asifiwe. Sacrifice. Bwana asifiwe. Kujitolea, kujituma katika ile jambo. Bwana asifiwe, na utabarikiwa. Praise God. Kuna point ingine, prayer, maombi. Ukitaka kupanda, ukitaka hiyo kazi ya mikono yako ipande iende kiwango kingine, lazima uombe. Bwana asifiwe. Maombi. Bwana asifiwe. Hiyo njia pekee ambayo tuliyopewa ya kucommunicate with our God. Praise God. Na kama wewe si mtu mwombezi, sijui utashinda aje. Praise God. Lazima ukuwe mtu mwombezi. Ombea kazi yako, ombea ile mahali unafanya kazi. Bwana asifiwe. Ombea watoto wako, ombea familia yako. Bwana asifiwe. If you want another level, praise God, katika maisha yako. Bwana asifiwe. Enda kwa maombi. Bwana asifiwe. Maombi ndiyo yatatushindania. Bwana asifiwe. Maombi kwetu ni ushindi kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba sijawahi ona ukiomba Mungu anajibu. Praise God. Anatuambia ya kwamba anaweza akatenda zaidi na zaidi ya tumwombavyo. Praise God.
Bwana asifiwe. Leo hii, Bwana asifiwe, jua ya kwamba ukienda mbele za Mungu na imani, Bwana asifiwe, atakusikia. Sijui ni level gani unayoitamani, unayoitaka katika maisha yako. Siku ya leo enda mbele za Mungu umwambie ya kwamba unataka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Hatutaki kukaa mahali pamoja. Bwana asifiwe. Hatutaki kukuwa watu ambao wamefinyilika mahali pamoja. Praise God. We want another level. Bwana asifiwe. Hata katika kanisa hili tunataka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Praise God. Kiwango kingine, kiwango kingine cha huduma. Bwana asifiwe. Kiwango kingine katika waimbaji, kiwango kingine katika mafundisho, kiwango kingine katika unabii. Praise God. Hatutabaki kuwa vile. Praise God. Tumekataa kubaki vile. Miaka nenda, miaka rudi. We need and we want another level. Praise God. Neno la Mungu linasema ya kwamba the kingdom of God suffers violence. Praise God. And the violence shall take it by force. Praise God. Kuna mambo mengi hayawezi yakapatwa kwa urahisi vile unafikiria. Bwana asifiwe. Lazima uforce issues, lazima uforce mambo kupitia maombi ili yakaweze kuwezekana. Bwana asifiwe. Praise God. Na today we want to force this to work for us. Praise God. Amen. Amen. Mnanisikia? Ya kwamba kwa sababu ufalme wa Mungu unapitia vita, kuna baraka ambazo hatuwezi tukazinyakua bila hizo vita. Praise God. Na vita vyetu si za mikuki wala panga, vita vyetu ni vya maombi. Bwana asifiwe. Ni kupitia maombi na kupiga magoti na kufunga na kuomba ili tukaweze kupokea baraka. Bwana asifiwe. Kama unataka kiwango kingine, Bwana asifiwe, lazima ukuwe mtu ambaye anaomba. Bwana asifiwe. Praise God. If you want promotion in the work, mahali unafanya kazi, lazima ukuombe. Mwambie Mungu unataka hiyo kiwango kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Lazima tunyakue baraka zetu by force, by fire.
Amen.
Praise God. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba si vitu vingi ambavyo tuna baraka mingi hatuwezi tukazipokea hivyo tu, hatuwezi tukazinyakua hivyo tu, hatuwezi tukapanda kwenye kiwango kingine. Kwa sababu nini? Pingamizi ndizo mingi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini tunaambiwa through prayers, through faith and obeying God that we will prosper. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu alituumba ili tukatawale na tutawale juu ya vyote vitupingavyo. Bwana asifiwe. Kile ambacho kinatupinga, tuliumbwa ili tukaweze kupaa juu ya vyote. Bwana asifiwe. Sema siku ya leo tumekataa kufinyiliwa. Tunaomba kiwango kingine katika maisha yetu, hata katika huduma, katika familia zetu, katika kazi ya mikono yetu. Tunataka kiwango kingine. Mahali hapa tunataka kiwango kingine. Tunatangaza kiwango kingine katika jina la Yesu Kristo. Praise God. Nataka kusoma the last one katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, chapter 1 verse 6 and 7 inasema ya kwamba na Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Praise God. Geukeni mkashike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo. Praise God. Ya kwamba siku ya leo Na Mungu akawa akiambia wana wa Israeli, kwa sababu walikaa mahali pamoja, kuna mahali walikaa wakizunguka kwenye huo mlima miaka mingi sana. Bwana asifiwe. Na Bwana akawa akiwaona na akawa akiwaongelesha, akawaambia ya kwamba siku ya leo mlivyokaa katika huo mlima vyatosha. Praise God. Bwana asifiwe. Akasema vyatosha. Bwana asifiwe. Akawaambia wageuke, wakashike njia, wakashike safari nyingine ya kuelekea. Praise God. Hivyo Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba mahali ambapo mnakaa mnaona kana kwamba mlifika hapo, sio hapo nilikuwa nataka mkae. Kuna mahali pengine ninataka kuwaelekeza, kuna mahali pengine ninataka mkaelekee. Praise God. Na sisi siku ya leo jinsi tulivyokaa katika hiyo hali ambayo uko nayo inatosha. Mungu wetu anakuambia ya kwamba siku ya leo kuna kiwango kingine ambacho anataka akakuongoza na akakuelekeze. Kuna mahali pengine anataka ukaelekee. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Kuna mahali pengine, mahali ambapo umekaa, anasema ya kwamba kuna kiwango kingine anataka kukupeleka. Bora tu ukuwe mtu ambaye ni mtiifu, ambaye anafuata instructions za Mungu. Bwana asifiwe. Ili ukaweze kuenenda katika hicho kiwango kingine. Bwana asifiwe. Praise God. Lazima tukwende katika hiyo kiwango kingine, na kwa sababu Mungu aliongea na wana wa Israeli na akawaambia ya kwamba jinsi mmekaa mahali hapa, jinsi mmekaa katika hiyo hali, kile ambacho kimewazuia ni hiyo mlima, lakini anawapea instructions ya kwamba fuateni hiyo njia, mmekaa mahali hapa vya kutosha, fuateni hiyo njia ambayo iwaelekeze mahali ambapo ninataka mwelekee. Praise God. Bwana asifiwe. Katika baraka zenu, katika mahali ambapo niliwaiagia. Bwana asifiwe. Na Mungu wetu anatuambia siku ya leo mahali hapa ya kwamba kuna kiwango kingine ambacho anatupeleka, kuna baraka zingine ambazo hizi ambazo tuko nazo. Anasema ya kwamba kuna baraka zingine ametuandalia, anatuambia tufanye maamuzi ya kuondoka na kuelekea katika hiyo hatima ambayo Mungu wetu amekusudia. Praise God. Bwana asifiwe. Amen. Ila tu tukuwe watu ambao ni watiifu mbele za Bwana. Praise God. Hata wana wa Israeli, kama Mungu angewaambia mmekaa hapa vya kutosha, wakatae kutii ile sauti ambayo iliwaambia hivyo, wangesalia mahali hapo. Praise God. Today tuna make decision, and the decision that we are making, it is stepping forward to another level, to another blessing. Praise God. Zile baraka ambazo Mungu ametuandalia katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Sisi sio watu wadogo wadogo, tumeitiwa vitu vikubwa katika ufalme wa Mungu, katika maisha yetu, that we were created to dominate, to take dominion, to rule of everything. Praise God. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo, Bwana asifiwe, kusalia mahali pamoja. Tumekuwa watu wa baridi, tumeingiwa na baridi, sijui ni hofu imetuingia, lakini siku ya leo tunapenya. Praise God, tunapanda kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi, na ikiwa Mungu wetu ako pamoja nasi, hakuna mtu yeyote aliye kinyume chetu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kutupinga ikiwa Mungu wetu ako pamoja nasi. Bwana asifiwe. Praise God. Na tunapoinuliwa na tunapopanda kiwango kingine, sio kwetu sisi tu, sio kwa kwetu sisi tu, hata ni kwa watu wengine. Praise God. Bwana asifiwe. Tutaweza kupanda na kuendea wengine waliopotea. Praise God. Tutaweza kuwa wa msaada kwa watu wengine ambao wanahitaji msaada wetu. Praise God. Bwana asifiwe. Today ni siku ya kiwango kingine. Bwana asifiwe. Kiwango kingine. Mimi ninahisi ya kwamba ni kiwango kingine.
Katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Katika kile ambacho Mungu amekupa kwenye biashara, praise God, kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya, hebu omba Mungu, mwambie Mungu ya kwamba tunataka kiwango kingine. Mahali pa kusalia pahali pamoja tukizunguka tumekataa. Jinsi wana wa Israeli walizunguka mahali miaka mingi, I think it was 40 years, walizunguka mahali pamoja tu. Sisi tutakufia hapo. Praise God. Lakini hatutakufa kwa sababu Mungu wetu anatuambia ya kwamba anatupeleka katika hicho kiwango kingine. Bwana asifiwe. Nitamalizia hapo, tunaweza kusimama. Tusimame. Tusimame ili tuweze, na kila mtu aende mbele za Mungu. Niwaambie Mungu ya kwamba tunataka kiwango kingine katika maisha yetu, tunataka kiwango kingine katika wokovu, tunataka kiwango kingine. Hatutaki kukua na ile wokovu baridi baridi. Praise God. Kwa sababu wakati tuliitwa ili tukaweze kukua, tukaweze kufikia kimo cha Yesu Kristo. Praise God. Bwana asifiwe. Sijui ni jambo gani ambalo unalolitaja kwa Mungu wetu. Ambia Mungu akuondolee vizuizi na pingamizi. Bwana asifiwe. Kinyume na maisha yako, kinyume na ile kitu ambacho kimekuzuia ili usikaweze kuenenda katika kiwango hicho kingine. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akuondolee. Tuende mbele za Mungu katika maombi. Mwambie Mungu nataka kiwango kingine. Hata katika ndoa yako unataka kiwango kingine. Bwana asifiwe. Baba, tunakutukuza na tunakuabudu asubuhi ya leo. Jehova, tunaliinua jina lako Bwana wa mabwana. Tunasema ni asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Tunakuabudu na kukutukuza Mfalme mkuu. Ni asante kwa neno la asubuhi ya leo Jehova, ambalo Bwana tumefundishwa Mfalme mkuu, ambalo umenena na watu wako Jehova Jireh, ya kwamba Bwana kuna kiwango kingine Jehova. Mungu wangu na Baba yangu, tuko mbele zako Jehova Redeemer, tukiomba kiwango kingine Jehova katika maisha yetu Bwana wa majeshi. Kila mmoja Bwana anahitaji kiwango kingine Jehova, kwa kuwa wewe Mungu wetu ni Mungu wa kiwango kingine kwa kingine Bwana mabwana, tunaomba kiwango kingine Jehova, hata katika hii huduma Jehova Redeemer, tunaomba kiwango kingine Mfalme mkuu, katika biashara zetu Jehova Jireh, tunaomba kiwango kingine Mfalme wa ajabu. Baba, tuzidishie baraka Jehova, tuondolee vizuizi Bwana wa mabwana, tuondolee pingamizi Bwana wa mabwana, kinyume Jehova na maisha yetu, kile ambacho kimetufanya tukasalia Bwana. Umesema Jehova Jireh, jinsi Bwana ni mvua ishukavyo kutoka juu mbinguni kwenye ardhini, Bwana wa mabwana, na kuleta mazao Jehova Redeemer. Hivyo ndivyo neno lako Jehova Redeemer halitakurudia hivyo Bwana mabwana, bila kutenda mapenzi yako Jehova. Ninaomba Bwana neno lako Jehova ambalo tumefundishwa siku ya leo Jehova Redeemer, nikafanye mapenzi yako Bwana, nikazae Bwana wa mabwana, nikaleta mazao Bwana wa mabwana, watu wako wakakombolewe Jehova, watu wako wakapande kiwango kingine Bwana, tukainuliwa na wewe Jehova Jireh, Mungu wetu na Baba yetu. Ulemavu wa kiroho Jehova tunaukemea Jehova Redeemer, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, tunaomba kiwango kingine. Na Bwana wa mabwana, umetuambia ya kwamba Jehova tuwe watu ambao ni a righteous people, holy people Jehova Redeemer. Tunaomba mioyo yetu Jehova Redeemer ukaitakase Bwana wa Bwana, tuumbie mioyo misafi Bwana wa mabwana mbele zako Bwana wa majeshi. Umesema Mungu wetu na Baba yetu, a constant spirit Jehovah Redeemer, that we not despise it, my Father, my God and our God and our Father. Today Jehovah Redeemer Masarikai, tunaomba Bwana wa mabwana utuumbie mioyo mepesi Bwana, mioyo mepesi na mioyo safi mbele zako Bwana wa mabwana. Ikiwa kuna mtu ambaye hakuna uzito wa moyo Bwana wa majeshi, Mungu wetu kamuondolee. Tuumbie moyo msafi Bwana, tengeneza makao yako Bwana katika mioyo yetu Jehova Redeemer. Roho wako Mtakatifu akapata nafasi ndani ya mioyo yetu Bwana wa mabwana, ili akatusaidie, kwa sababu ni msaidizi wetu na ulitupa msaidizi Bwana wa mabwana. Tawala na kutamalaki juu ya siku ya leo, tamalaki Bwana mahali hapa, nyosha mkono wako Bwana uwe juu yetu Bwana wa mabwana. Tunaomba rehema na fadhili zako Bwana ziwe juu yetu Bwana wa mabwana. Tunaomba baraka na ushindi wako Bwana, tuinue kiwango kingine Bwana, tuinue viwango vingine Bwana wa mabwana, viwango vya baraka Jehova Redeemer. Mimina baraka Jehova Jireh. Umesema ya kwamba Jehova Jireh utamimina baraka juu yetu Bwana, hata tukose mahali pa kuweka Bwana wa Bwana. Tubariki Bwana wa mabwana, tupanue Bwana wa mabwana, tuinue Jehova Jireh mahali ambapo adui hawezi akatufikia, tupite chini ya bawa zako Bwana wa mabwana. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema, asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, asante kwa kuwa unatenda jambo jipya. Asante Bwana wa mabwana, kwa sababu unasema ya kwamba kuna jambo jipya unalitenda Bwana. Jehova Jireh, Jehova Shama, unalichipua Mungu wetu na Baba yetu, lichipue Mungu wetu na Baba yetu ndani ya maisha yetu Bwana mabwana, katika mioyo yetu Bwana mabwana, katika maisha yetu Bwana wa mabwana, na jina lako Jehova Jireh litatukuka ukiwa katika kiti chako cha enzi. Ninaomba hayo machache Bwana, nikiamini ya kwamba Jehova Jireh umeyasikia Bwana mabwana, kwa sababu nasema ya kwamba utatenda hata zaidi ya tuombavyo Bwana mabwana. Tenda kwa uaminifu Bwana mabwana, tenda mfalme wa ajabu, neno lako lifanye kazi Bwana wa mabwana, Mungu wetu na Baba yetu na Baba yetu, wewe ukaongezeke Jehova, sisi tukaweze kupungua Bwana wa Bwana, tupungue mahali hapa Jehova, wewe ukaongezeke Bwana wa Bwana, neno lako likaongezeke Bwana, likafanye kazi Bwana wa Bwana, na utukufu utakuletea Bwana. Nimeomba hayo machache nikiamini ya kwamba umeyasikia na umeyatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Kiongozi wa